La kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Ina maana hukuridhika na adhabu uliopewa.
Baba, kama ni adhabu mimi nishazoea ndugu yangu, lakini isitoshe adhabu yenu mlionipa si nilimaliza, lakini
Kwa hiyo unahitaji nikusaidie nini?
Hapo sasa ndo umesema hivi. Unajua mambo yangu hayaendi kabisa, yaani hiki kijiji chote ni kama kimenitenga mimi, lakini pia mpaka vitoto vidogo vidogo hivi vinanidhihaki mimi, naonekana yani takataka, naonekana sio mtu mbele za watu. Naomba baba unisaidie.
Mama, acha wakudhihaki, acha wakudhihaki, wafanye vile wanavyojisikia. Mimi sina msaada wowote ule kwako, na tena ninaomba uondoke kwangu kabla sijakugeuza shingera nikakuchanganya kwenye dawa na wakutengeneza mishikaki watu wakutumia. Sijui unanielewa? Sitaki nionekane wa ajabu mbele ya mizimu iliyonipatia hii kazi. Unataka nionekane sio wa maana tena?
Baba, nisaidie mimi jamani, yaani naahidi mbele za Mungu, mbele ya mizimu ya mama Nyanjige, haya yote hayatajirudia tena, hayawezi kabisa. Nisaidie tu.
Mimi wewe nakujua vizuri mno. Unasema tu na hapa mbele za mizimu, mbele za watu wana hapa mbele za Mungu, lakini wanakosea tena. Mama, naomba utoke kwangu. Sijui unanielewa ninachosema, toka kwangu.
Baba, nisaidie ndugu yangu, naomba nisaidie ndugu yangu, nipo chini ya miguu yako. Nimeahidi na ninaahidi mbele za Mungu, mbele ya mizimu ya kwetu, mizimu ya upande wa mama na baba, haliwezi kujitokeza tena. Naomba nisaidie ndugu yangu, nadhalilika.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Sanji.
Sanji.
Kine Sanji uko winga mhola hene.
Kwema Domisiani. Baada ya kumaliza matatizo yetu hauonekani kabisa. Vipi? Ulinichukia Sanji yangu eti?
Do Sanji natakolilwe. Na kenga duhunuja mjini kuli mwana wane Alex wali na shida na nene.
Aha. Vipi umewaacha wazima wote na mtoto wake?
Nabaleka mhola sana. Yani bali chiza no. Na bali ishi chiza tu. Batina shida yose yose. Bali mgesha dumu.
Ila nyinyi Wasukuma mna jeuri na mna msimamo. Mkiamua kitu mmekataa kabisa, mnakataa. Kwa nini?
Sanji, abise tulina zalau niyo ya kutosha. Ila tutahaile uru kuzalauliwa na mnu. Uruwe na kazalau unenene ukongeja zaidi.
Kwa kuwa ulipata msimamo, saa hizi unajiamini kwa kuongea kweli wewe. Haya, karibu.
Oh, kama ni yangu.
Haya bwana.
Mamdogo, umeshazungumza na Veronica kweli?
Hapana, simpati kwenye simu.
Hata mimi kila nikimpigia hapatikani.
Karibu.
Mamdogo, habari za hapa?
Salama, habari yako?
Njema tu. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, mnaendeleaje?
Safi. Mbona kinyonge leo, kuna nini?
Ah, mbona nipo kawaida tu mamdogo. Sema kuna sehemu nimetoka nikaona sio vema niwapite, nikaona nije niwajulie angalau hali.
Ah, nipo na mrembo wangu hapa. Tausi, kampatie kiti mgeni akae.
Ah. Sijali. Ningekaa sema na haraka sana. Tausi, samahani, naweza kuzungumza nawe faragha kidogo kama utojali?
Faragha kuna nini?
Kasema jambo la faragha mwanangu. Kamsikilize.
Mamdogo.
Nenda mwanangu, nenda kamsikilize. Nenda.
Mdogo, asante.
Ah, shukrani baba.
Mwana Shirutu.
Kama
Tuliho namhala ng'wichane.
Kwa kweli asante sana.
Karibu sana.
Amekaribia. Sasa Tomishani, mimi baba nimekuja kwako, nyumbani kwangu kuna matatizo. Yaani kijana wangu alienda kuoa nyumbani kwa mzee Simoni. Sasa ndugu yake na Simoni naye hataki nani huyu Selina aolewe nyumbani kwangu, anataka amchukue amrudishe nyumbani.
Alilūlū ng'wana Shirutu, ūnamhala ng'wenūyo ahene mpyeteko wamulaga kūng'wizīla anjane kūkaya. Nekege ansole, īkī watogagwa ng'weyi ajaga hangī igūlūhīle hakaya.
Shida sio hiyo, hata mimi nilisema anakunyima mbati, anakupunguzia mashuzi, lakini sasa kijana wangu hataki, anataka baba yake mimi nifanye jambo. Sasa nikakaa nikafikiria, sema niende na Tomishani tukakae na huyo mzee tuongee, tuelewane, haya mambo yaishe.
Aha. Lyenīlo iwazo lawiza, nīyo lawiza no ng'wana Shirutu. Ūlū gīkī nhana washikaga kūmawazo gagīko, yaani līlī lawiza lūūlū īlyenīlo lya kūbeja kaya. Ūlū gīkī ng'wana Shirutu ūlīwipange kisoga, yaani wipangaga chiza, tūjage.
Mimi mbona niko kizuri tu.
Ūlīkisoga?
Nina kila kitu.
Tujage lūūlū, manake mhayo ūkūja ūkakūyombela henaho halī nsanji yako yūshila, basi ng'wīnga wako wendelea kuishi hakaya.
Huwa nakuamini hapo hapo. Maamuzi yako wewe kwa kweli. Huwa ni ya mara moja, urudi nyuma.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Mayombe, unajua katika mahusiano yetu kuna mtu mmoja tu ninayemhofia ambaye ni mama. Na mama sidhani kama anaweza akabariki mahusiano yetu.
Usijali kuhusu mama yako, lakini pia katika familia yangu sisi tukiamua jambo letu lazima linafanikiwa. Si unajua kabisa matajiri wanapoamua jambo lao jinsi ambavyo inakuwa. Yaani sasa katika kijiji hiki sisi ndio matajiri, na tukishaamua jambo letu hamna ambalo linaweza likatuzuia ama likatufanya tushindwe kukamilisha.
Kweli
kabisa. Hebu simama kidogo. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kabisa. Nafurahi kusikia hivyo.
Tausi, sio vizuri kila siku mtu ukawa anarudia jambo lile lile. Ikiwa wewe ni mwanamke unaweza tu kumwangalia hivi mtu ukajua ana shida gani kwako.
Nikiwa na uwezo nifanye nini? Je, kama mtu huyo sijamuelewa au mistari yake haijanikosha nifanye nini?
Tausi, pokea thamani ya penzi langu kwako bila kujali ubini wetu. Nikubalie uwe mrithi wa mama yangu na uwe malkia katika ufalme wa penzi letu. Nakupenda.
Hivi wewe nikwambie nini labda utanielewa? Eh? Kama unahitaji mrithi, kamrithi bibi yako. Si yupo? We vipi?
Tausi, siku zote kwenye maisha usimdharau mtu anayekuthamini ikiwa mwenyewe hujui thamani yako iko wapi.
Mke wangu Mama Leila, kuna mahali nataka niende, tawakuta.
Sawa.
Sawa.
Baba, twende wote.
Ah, Laila mwanangu jamani. Si umechoka na safari mwanangu. Si ubaki tu nyumbani.
Hapana baba, nilikumisi sana.
Wow, ulinimiss?
Lakini mume wangu, unajua
Eh.
mwanao hukai naye mara kwa mara. Kwa hiyo kama unaenda karibu unaweza kwenda naye. Tena nakumisi sana.
Sawa, mimi sina neno. Twende mwanangu.
Okay.
Penda safari.
Mayombya, uliniahidi utanisindikiza mpaka nyumbani, lakini una dalili ya kukomea hapa. Kulikoni?
Du. Yaani mchunga ng'ombe, mtu wa porini, unamiliki demu nzuri kama huyu hapa. Anang'ala kama sarafu ya shilingi 500 iliyotoka kiwandani.
Vipi? Huwezi kwamba ungejali mambo yako. Mbona wewe uko busy na hilo limsokoto lakini mimi sijakwambia chochote? Au unadhania kwamba sioni kinachoendelea, si ndio?
Kweli ni kipotable. Lakini vipi kaka yako anajua kuwa uko huku au anajua uko porini tu unachunga ng'ombe?
Wewe tabia yako naijua. Sasa hiki ambacho kinaendelea hapa nije nikakikuta umekizagaza au umekisambaza huko kijijini, ndio utanijua kwamba mimi ni nani.
Sema nini? Nigebu huko hapo mwanangu, nikatulize tu mtaa, nikatengeneze mazingira fresh.
Kwamba buku umefanya kazi gani? Wenzako hilo buku anaenda kulima kwenye mashamba huko ndio analipo hilo buku. Lakini wewe huko unavuta hayo mavitu yako. Wanasema kwamba ukivuta unakuwa na nguvu. Hizo nguvu si bora ungeenda kuzifanyia kazi huko. Lakini nakwambia hivi, huko unayavuta hayo una uhakika wa kula? Kwa sababu wanasema kwamba ukiwa unavuta lazima uwe na uhakika wa kula. Eti buku. Hebu twende. Buku. He. Eti buku. He. Akaya.
Sema nini? Another time.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza